Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, in Kenya we have so many tribes and each tribe has its unique cultural practices. And among the tribes we have Luhya community, and Luhya community is among the largest tribes in Kenya. Also, Luhya community has 18 sub-tribes. We have the Bukusu, we have the Maragoli, we have the Abidakho, we have so many sub-tribe among the Luhya community. So kuna history imekuwa ikiendelea about mtu kuzikwa na torch and the consequences. And among the Luhyas kuna hii sub-tribe inaitwanga the Tiriki. Luhya yote iko na cultural different codes. Hizi ni sub-tribe zenye ziko na culture different. Bukusu iko na culture yake, Maragoli iko na culture yake and Tiriki pia iko na culture yake. So kuna hii common culture among the Tiriki whereby mtu akikufa kwa njia yenye ni tatanishi or maybe msee alimuua, wanamzikanga na torch, ili time hiyo torch itazima akiwa amezikwa, watu wote wenye walihusika kwa kifo chake wanaanza kufa pia one by one, like their life inaanza kuisha tu one by one and strange things zinaanza kuhappen kwa life yao. And the case of Jirongo, Jirongo ni Mtiriki, that's why many people wamekuwa wakisikia na story ya torch, and some leaders in our government hawataki azikwe na torch cause they know the consequences. They know if umse akupata ajali tu ile ya kawaida, kuna mtu alihusika kwa kifo chake, itakuwa ni kesi kubwa sana, vitu mingi strange zitafanyika and maybe tuta witness vifo zingine kwa watu wenye walihusika, cause in Tiriki hii ni culture imekuwa tangu enzi za mababu zetu and imekuwa ikiendelea time and again, hizi vitu zimekuwa zikijirudia. So it's not a new thing in Luhya culture cause Waluhya wako na culture mingi sana. For example, the Bukusus, whereby mtoi akizaliwa wapi lazima akuje anyolewe, and if mtoi amenyolewa na huyo si baba yake, utapata mtoi amepata ugonjwa mbaya, amekufa. So hizi ni culture zimekuwa and zitaendelea kuwa. Watu wengi wanasema technology imekuja, vitu mingi zimechange, but still vitu zimechange tu kwa cities, big towns kama Nairobi, Mombasa, but ukienda huku kwa village, still kwa village kwenye watu wengi wametoka, still hizo culture ziko, zile tradition ziko, watu still wanafuata hizi culture. So the Jirongo case ni ile kesi ingine ngumu sana, so acha tuwait tuone kama the government itakubali azikwe hivyo bila torch ama the family watadecide lazima mtu wao, cause ni one of them, azikwe na torch ndio wale wenye walihusika kwa kifo yake pia wamfuate. So ni culture and it's not a big deal among the Luhya community. Acha tuone venye kutaenda cause among the leaders wenye wanateta Jirongo asizikwe na torch ni Weta, and Weta ni Mbukusu. So Bukusu way of doing their culture ni different na ile ya kina Jirongo. So let's wait tuone kama itakuwa ni government inazika huyu msee bila torch ama venye Wajackoyah alisema wataendea torch kule Nigeria walete ili wazike Jirongo nayo.